Vipi ikiwa kama tunahitaji kuweza kupata information kulingana na comparison ya column mbili au zaidi katika table letu? Jina langu ni Mohamed Hafidh Mohamed, na katika lesson hii tutakwenda kuangalia logical operators. Tunapozungumzia logical operators katika MySQL database, hizi zinatumika kuweza kucombine multiple condition baada ya where clause ambazo zitatusaidia katika kuweza kufilter zile information katika table wakati tunazihitaji kuziona. Na hizi zipo takriban tatu, lakini tutazizungumzia nne hivi kwa sababu moja nahisi nayo ni muhimu, itakuwa ni miongoni mwa ambazo tunahitaji kuweza kuzitumia hata kwa baadaye. Na logical operator ya mwanzo itakuwa ni AND. Tuangalie katika table letu, na table ambalo linaitwa students ambalo lina column ya ID, name, course pamoja na GPA. Lakini vile vile tukiangalia katika record ambazo zimo katika table letu, tuna wanafunzi ambao wanasoma course ya MySQL ambaye anaitwa Mohammed, naye ana GPA ya 5.00, lakini pia ana mwanafunzi mwingine anaitwa Khalid ambaye anasoma NoSQL ana GPA ya 4, lakini pia tuna wanafunzi wawili ambao wana GPA ya 3.5 ambaye mmoja anasoma NoSQL ambaye ni Nasir, lakini mwingine ni Nasor anasoma Python. Hivyo tunahitaji kuweza kutumia logical operators kuweza kufilter hizi information, ambao tukasema logical operator ya mwanzo ni AND. Hivyo tuta select information zetu kama kawaida, everything from students where tunahitaji kuweza kufilter wanafunzi wote ambao GPA yao ni kubwa kuliko 3.5, then tutaweka AND ambayo hii ndiyo logical operator ya kwanza, AND, na pia baada ya kwamba hiyo GPA yao ni kubwa, ndio tuangalie result ambayo kwanza tutaipata hapa. Tumepata wanafunzi wawili hapo ambao ni Mohamed na Khalid, ambao wao hawa GPA zao ni kubwa, lakini tumeona kwamba hawa wanafunzi mmoja anasoma course ya MySQL na mwingine anasoma course ya NoSQL. Hivyo tunahitaji wale ambao wote wanasoma course ya MySQL. Kwa hiyo tutamwambia and course is equal to MySQL. Tutapiga enter, result yetu ametuletea moja tu kwa sababu tayari tumeshafanya comparison ama tumeshaongeza. AND inafanya kazi, both condition must be true. Ya kwanza ni 3.5 ambayo ni above, imekuwa ni true, lakini pia condition ya pili course is equal to MySQL imekuwa ni true. Na hiyo ndio logical operator ya kwanza. Logical operator ya pili ni OR. OR inakuwa ni moja kati ya hizi mbili, either 3.5 au MySQL. Ikiwa ni true moja tu, basi hakuna tatizo lolote. Hivyo tutarejesha command yetu hii hii, instead of AND tutaandika OR. Na baada ya kuandika OR tayari tumepata wanafunzi wawili ambaye mmoja anasoma course ya MySQL lakini mwingine anasoma course ya NoSQL. Kwa vile condition yetu ya mwanzo iko true, wote wako above 3.5, basi tumepata jawabu letu hilo hapo. Lakini vile vile tunayo ya tatu ambayo inatumika nayo ni NOT, ambayo sio. Kwa hiyo tunaweza tuka select everything from students not pengine course equal to no SQL. Well, ni from, sio from, spelling error, from imekataa, through NoSQL in not clause line 1 maybe no SQL error iko wapi? Okay, nimesahau where clause where not course equal to NoSQL. Kwa ukiangalia hapa wamekuwa listed wanafunzi wote ambao hawako na course ya NoSQL. Kwa hizo ni operator tatu ambao tumeangalia. Ya kwanza ni AND, condition zote mbili lazima ziwe true. Lakini ya pili tukaangalia ni OR, moja kati ya hizo mbili ikiwa true basi hakuna tatizo. Lakini pia condition ya tatu ni not, kwa maana tunaitoa kabisa kabisa kwamba hichi kisiwemo. Lakini pia tuna additional mbili ambazo naishi nazo ni nzuri kabisa, zinaweza zikatusaidia katika kazi zetu na hisi nazo tuzizungumzie, ambapo ya mwanzo kabisa ni between. Between inafanya kazi kama vile well, na hii nyingine ambayo nahitaji tuweze tuizungumzie inaitwa between. Between nayo inafanya kazi katika same column. Kwa maana hiyo, ikiwa tunahitaji kuweza kuwa list wanafunzi ambao wana GPA baina ya 4 pengine mpaka 5, basi hii itatufaa zaidi, ambapo nayo itakuwa ni select everything from students kwanza. Okay, students, wanafunzi wetu wote hao ambao tunao ni hao hapo. Kwa hivyo tunahitaji kuangalia between katika same column. Tutaambia select everything from students where GPA between 3, bora tuangalie 4 and 5. Mwambia okay, moja kwa moja ametuletea wale wote ambao GPA zao zipo baina ya 4 na 5. Kwa maana hata kama tungelikuwa tuna mwanafunzi ambaye ana GPA pengine ya 4.2, 4.5, 4.8, basi wote nao wangekuwa included katika hii. Kwa hivyo between inafanya kazi katika same column kufanya comparison. Lakini vile vile tuna nyingine moja ya mwisho ambayo nayo ni in, ambayo hii inatumika kuweza kuangalia ama kucheck katika list. Turudie kuangalia wanafunzi wetu wote kwa ujumla ambao tunao ni hapo. Tujalie tuna courses ya MySQL, tuna course ya NoSQL, lakini pia tuna course ya Python. Kwa hivyo tunaweza tuka select wanafunzi kutokana na courses maalum ambazo tunahitaji. Tunaweza tukamwambia select everything from students where course in, then tutafungua bracket yetu, tutaingiza yale majina ya course zetu, ambayo mwanzo tunaweza tukaingiza is Python. Okay, mwanzo itakuwa ni Python, kuifunga Python, lakini pia course ya pili itakuwa ni MySQL bracket quotation MySQL, then tutaweka enter. Tumepata mwanafunzi mmoja ambaye ana course ya Python, kutokana na statement yetu tulikosea, hatuna course ya MySQL, sahau MySQL. Tupiga enter, nayo tumepata wale wanafunzi wote ambao wapo katika course zile ambazo tumezispecify. Kwa vile tumespecify course mbili ya Python na ya MySQL, tumepata wanafunzi wote ambao wamo katika course hizo ambazo tumespecify.
Kwa hivyo hizo ndio operators kwa ujumla wake ambazo tumezungumzia, nazo ni muhimu na zinatumika mara kwa mara. Ambayo ya mwanzo kabisa tumeangalia AND, ina condition zote mbili lazima ziwe true, lakini tukaangalia ya pili, logical operator ya pili ambayo ilikuwa ni OR, moja kati ya hizo mbili lazima iwe ni true. Lakini tukaangalia ya tatu ni NOT ambayo inakataa kabisa. Tukaangalia ya nne logical operators ambayo nayo ni BETWEEN, kazi yake ni kuweza kufanya comparison baina ya same column. Lakini vile vile tunayo na nyingine ya tano ambayo ni IN, ambayo inaangalia ndani ya list.